Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
MkaliWaJiko season 4 tulianzia Tanga kutafuta washiriki na Tanga ilienda vizuri, walijitokeza kwa wingi. Mwisho wa siku tukawapatia task ambayo ilikuwa ni vitu vile ambavyo wako navyo siku zote. Na tumefanya hivyo ili kupata wapishi ambao tutajua kabisa hawa ni wapishi kweli kutoka Tanga, lakini wenye vigezo vile ambavyo tulitaka tuvipate kutoka Tanga. Baada hapo tukaenda mkoani Arusha, na Arusha we did the same thing. Tukawapata washiriki wale ambao waliweza kuperform zile task mbili ambazo tumewapa. Task ya kwanza ilikuwa ni ya mchujo, na wale ambao waliweza kupita kwenye round 2 ndio waliingia, na mwisho wa siku tukapata washiriki wanne ambao tutakuja nao Dar es Salaam. After that tukaenda Dodoma, na mwitikio pia ulikuwa ni mzuri, na wao pia tuliwapatia michujo za aina tofauti. Mwisho wa siku pia na wenyewe wakaperform kutokana na ile level ya mahitaji au vitu ambavyo tuliwawekea jinsi ya kuviandaa. Pia tukapata washiriki wanne ambao mwisho wa siku leo sasa tuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta wale washiriki ambao wataenda kurepresent Dar es Salaam kwa MkaliWaJiko season 4. Na wao ndio watakutana na wale wote wa mikoani ikiwemo mkoani Tanga, Arusha na Dodoma. Na ninavyoona mwaka huu competition itakuwa tough kwa sababu watu wa mikoani wako na ari ya kutaka kujionyesha kwamba na wao pia wanaweza, lakini pia hili taji lisiendelee kubakia Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza kuambia washiriki wa Dar es Salaam wajiandae, na watu wa mkoani wamejipanga vilivyo kuja kuwakabili.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Bwana, tunaendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea leo katika Mkali wa Jiko audition za Dar es Salaam au vibane. Nimekutana na rafiki zangu hapa. Hawa ni washiriki ambao wamejitokeza leo kuonyesha kile ambacho wanacho. Japokuwa leo hali ya hewa kuna kamvua fulani kama kanatishia tishia, lakini bado mwitikio wa watu wa Dar es Salaam umekuwa ni mkubwa vile vile. Kwa sababu gani? Labda kwa sababu mshindi wa msimu uliopita alitokea Dar es Salaam. Hiyo ni sababu yangu. Mimi sijui. Inawezekana tu watu wa Dar wanajua mapishi. Hiyo ni sababu yangu pia. Mimi sijui.
Kwenye mashindano kama haya kuna vitu vingi vya kujifunza. So that's why nimejoin kwenye hii competition. Yeah, hicho ndio.
Wewe unatokea wapi?
Mi kwa nyumbani kama nyumbani ni Tanga, lakini makazi yangu sasa hivi ni Zanzibar.
Nilijua tu. Yaani ukiangalia hii sura hii inakupa kabisa picha kama atokei Tanga, atokea Zanzibar. Zanzibar yenyewe Unguja pale au Pemba.
Unguja mjini bana.
Unaona sasa Unguja. Bwana nyewe watu wanaaminiki ni watu ambao mnajua sana kupika. Lakini mimi nitakupa swali moja nataka unijibu. Mapishi ya Kizanzibari au vibana kwa maana ya Unguja, Pemba, kuna tofauti fulani na mapishi ya watu wa Dar es Salaam huku bara. Kwenye competition kama hii unakutana pia na watu wanatokea bara au vibana. Wewe inakupa ugumu gani kama mshindani?
Kwa mimi ugumu lazima utakuwepo ugumu kidogo, lakini as for mimi tayari nishajua sehemu nilipotokea, kwamba I believe sehemu nilipotokea kuna a lot of cuisine, kuna dishes nyingi ambazo mimi mwenyewe naziamini ambazo naweza nikazi prepare kwenye sehemu na mtu akaipenda ile dish na akaenjoy. Kwa dish zangu mimi ndo ninazoziamini, lakini siamini kwa kitu chengine cha mtu aliyokuwa nacho. Sasa kikubwa nitajifunza kutoka kwake, lakini kikubwa mimi kwenye cuisine zangu mimi ndo naziamini.
Hiyo jamaa anaamini kwenye kile ambacho yeye anakifanya. Wewe kitu gani ambacho labda unasema hii ni strength yangu, mimi leo nakuja kushindana, no matter nitakutana na watu wanatokea wapi, Zanzibar, wanatokea Mwanza, wanatokea sijui wapi, Tabora, lakini mimi nikija ninachokifanya hichi kitanipa na marks nyingi sana. Kitu gani ambacho unaamini zaidi kitakupa ushindi?
Kitu ambacho naamini kitanipa ushindi, kwanza ni kujiamini. Mpaka nimekuja hapa nimeshiriki, yani nashiriki ni kujiamini, hakuna kingine.
Nini ambacho kimekusukuma kwa sababu mimi lazima kwenye msimu huu niende?
Kwanza kabisa nimekuwa inspired na tamani sana kuwa mshindi, na kingine pia napenda sana kupika. Napenda sana mapishi. Kwa hiyo nimekuwa inspired kulingana na hii platform ambayo mmeanzisha mapishi. Kwa hiyo nimekuja kushiriki kwa ajili pia nahitaji kuwa mshindi na pia kujifunza vitu mbalimbali. Nimepata pia experience nikiwa pia nyumbani na nilikuwa nikimuona pia mama yangu anapopika, kwa hiyo na mimi nikawa inspired.
Bi mkubwa anakutazama sasa hivi. Bi mkubwa, umefanya watu wameamua kuja kushindana bwana, kwa kile ambacho wewe ulichokuwa unakifanya alikuwa anakiona na akajifunza akapata nafasi pia ya kuwa bora. Leo hii ameona kwamba ni naweza kuwa mshindi. Vigezo vyako amevibeba. Ngoja nipige story na watu wengine. Inakuwaje bro?
Well, shwari.
Kama kawa.
Sisi tunatokea wapi?
Natoka Zenji, Zanzibar.
Aha, yahe. Yahe, nimekutana na Mufti.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbarak Ramadhani Abedi.
Mubaraka, hem tuambie kwa kule Zanzibar, labda Zanzibar kule wewe unafanya shughuli gani zinazohusiana na mapishi?
Mimi ni mpishi tu, nimesomea fani na naendelea kufanya, naendelea kujifunza na pia nahitaji kuendelea kufika mbali zaidi. Maana ni future yangu. Yeah.
Hivi pishi gani kule Zanzibar ambalo unalipika, yaani ukilipika hata Mpemba mwenyewe au mtu wa Unguja akiliziona anasema, ah, mbona mimi ni mtu wa Zanzibar lakini sijawahi kuliona ili pishi ladha yake au sijawahi kulifeel. Ni mzuri sana kwenye mapishi gani wewe?
Mimi loko na kawaida ya international yote mzuri. Lakini kwa Zanzibar naweza nikatengeneza urojo mpaka jiuliza huu ni
Mimi niko nakuchokoza tu. Mimi nataka nisikie issue za urojo hapa. Lakini ndugu yangu kama anataka kunikataa hivi.
urojo, naweza nikatengeneza urojo mzuri sana, nyote mkafurahi kabisa.
Hivi kuna Mzanzibari hajui kutengeneza urojo?
Wapo ambao wavivu, wa kike na wa kiume, wapo ambao wavivu hawawezi kufanya.
Kweli?
Tayari.
Chakula pendwa kinachopatikana Zanzibar, alafu ni bei rahisi sana, si ndio?
Ya, ukikuta bei rahisi ndo vinakuwa na vitu vyake ndo vya chini kabisa.
Sasa huku kuna watu wanapika maugali, masamaki, wanapika mawali, wanapika mandizi huko Wachaga, huko wanapika watu wengine mavyakula ya ajabu ajabu. Ukikutana kwenye mashindano ya namna hii, alafu unakutana unapewa task labda ambayo ni vyakula wewe kwenye career yako ya kila siku huvifanyi sana, hata kama unavijua labda ulisomea kama ulivyoniambia, lakini hauvifanyi sana, haupiki sana. Inakupa changamoto kiasi gani?
Mimi naona hainipi changamoto, maana naweza nikaupikia ugali ukasema huu aliosonga ni mbongo kabisa.
Yeah. Kwamba sio tu mbongo, huyu Msukuma.
Ya, utasema Msukuma.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa. Mbona unanicheka?
Nimefurahi.
Nimekosea kuongea Kizanzibari au?
Sana, ndio.
Si niko sawa? Unatokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Nimemwambia hapa huyu anapenda sana kupika, sio anasema urojo, nikamwambia kuna watu wanapika ugali hapa. Ugali wa Msukumo, unajua ugali wa Msukumo ule?
Ugali wa muhogo ule wa Msukuma.
Ngoja kwanza, hebu tuwekane sawa hapa kwa faida ya Watanzania wote. Tunapozungumzaga ugali wa Kisukuma, that means ni ugali wa muhogo, sio unga wa kawaida.
Ugali wa Kisukuma kwanza ni mgumu.
Sifa ya kwanza ya ugali wa Kisukuma ni mgumu.
Ndio.
Haijalishi ni wa muhogo, unga wa kawaida.
Mgumu. Cha pili wa muhogo uwe laini fulani hivi kwenye kulia na mlenda. Ndo wanapenda.
Okay.
Ila mimi sio Msukuma. Nimekaa Usukumani sana.
Lazima utakuwa unajua jua.
Ndio.
Bana, tumekuja kuonyesha nini ambacho tunacho leo kwa niaba ya wana Dar es Salaam, sio?
Ndio.
Unajiandaje kuhakikisha kwamba utaingia ndani na utafanya kile ambacho wewe umejipanga kukifanya kwa ubora zaidi?
Cha kwanza ninaamini kwa kitu ambacho nimekiweka akilini mwangu, hata kama competition itakuwa ni kubwa, ila ninaamini kwenye kushindana kuna ushindi pia. Ndio kitu ninachokiamini.
Kilichosukuma kuja kushiriki ni kutokana na shindano la mwisho ambalo lilinivutia. Kwa hiyo nikasema nije ni kwa ajili ya kuchukua ushindi.
Mapishi ni kitu ambacho nakipenda na napenda kukifanya. So nikasema mwaka huu in any case lazima nifike Dar es Salaam niweze kushiriki.
Hichi kipindi kwa kweli nilikuwa nakiona kwa wenzetu wa nje mara nyingi, nilikuwa nafuatilia sana Food Network. Kwa hiyo nilivyokuja kukiona Tanzania sikuamini kwanza. So I'm like, hichi kitu kipo kumbe hata huku. Na mimi pia growing up nilikuwa napenda sana kupika na nimefuatilia vile vipindi kwa muda mrefu, kwa hiyo nikasema lazima na mimi nishiriki.
Nilikuwepo mwaka jana kwenye msimu wa tatu, lakini pia nimerudi tena kwenye msimu wa nne kuweza kutupa tena karata yangu. Natamani kuwa mshindi.
Natafuta changamoto mpya kwa sababu mimi nimekuwa mpishi wa muda mrefu, nimepika nyumbani, migahawa, naweza kupika vitu vingi, lakini sasa hivi unajua vitu watu wanaenda kiteknolojia zaidi. Unajifunza na vitu vingine, huwezi kujua kila kitu. Ndio maana nimetamani shiriki pamoja na kujifunza pia na ushindi na utaka.
Bwana, moja kati ya judges ambao watakuwepo leo kwenye kuangalia mchuano unaendaje kwa washiriki ambao wamejitokeza Dar es Salaam ni brother hapa. Naomba ajitambulishe na utatuambia vigezo gani ambavyo nyie mtakuwa mnaviangalia zaidi leo kumpata mtu mzuri ambaye anajua kupika, tunasema ndo mkali wa jiko kutokea Dar es Salaam.
Yes, all right. Mimi naitwa Abubakar, Chef Abubakar, wananifahamu hivyo. Mimi ni co-judge wa Mkali wa Jiko. Msimu huu tutakuja kidogo tofauti, lakini vigezo vyetu ni vile vile kuhakikisha kuwatoa watu wapishi wa mtaani kuwa professional chefs. So vigezo vyetu vikubwa tunavyoviangalia ni vitu ambavyo vinaendana na culinary arts, personal hygiene, Mtu anapika vipi, mtu anajiamini vipi, vipi anaweza ku create kitu, vipi anaweza kupewa task alafu pia aka maintain ile task kuipeleka vizuri. Only that. Kama mtu atakuwa yuko sawa, atatusikiliza vizuri instructions zetu zinavyosema, basi ana score. Sisi tupo kwa ajili yao.
Okay, ukikaa kwenye panel ya kufanya mark pale baada ya kuwapataga wale washiriki ambao labda wamepita kwenye task ya kwanza, ni ugumu gani ambao mnakutanaga nao kama majaji?
Yeah, ugumu upo kwa sababu unaweza kukuta katika watu 10, let's say watu 9 vitu vyao vyote viko sawa au mark zao zote zinaendana. Ugumu upo kutengeneza mazingira ya kumpa mtu task nyingine ili kuchuja watu wengine, kwa sababu unapotoa task ukiona watu wameiscore, maana yake watu wote wako makini. So inabidi utengeneze task nyingine ya ugumu zaidi ili watu wengine washindwe, wengine waende, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mashindano, lazima mshindi apatikane, mwingine alose, mwingine aende. Yeah.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Karibuni MkaliWaJiko Season 4. Tulikuwa tukiwasubiri sana Dar es Salaam. Tumezunguka sana mikoani na salamu zenu ni kwamba mjipange. Sawa sawa. Tutakuwa na task mbili na majaji siku ya leo ni wawili. Mimi naitwa Zainab Isa, niko na co-judge.
Naitwa Chef Abubakar.
Sawa, najua Chef Abubakar ni maarufu kwenu kama ni wafuatiliaji wazuri wa MkaliWaJiko. Tumefurahi kuwa na wewe tena Chef Abubakar.
Asante, asante, asante.
Okay, tutakuwa na task mbili. Task ya kwanza ni kuangalia kwenye upande wa mapishi, knowledge gani mliokuwa nayo so far. Kwa ni task nyepesi na tutaifanya ndani ya dakika 4. Ndani ya dakika 4 iwe imekamilika. Watakaopata nafasi ya kuendelea stage 2, kutakuwa na task ya pili ambayo maelezo yake tutawapatia kwa wale ambao watapita. Sawa eh? Kuna karatasi hapa tumeziandika, kila mmoja atapewa, na ndani ya hivyo vibakuli ambavyo vimefunikwa kuna mahitaji mbalimbali. Unachotakiwa kufanya kama unaona hizo namba, sawa eh? Ni kujaza namba 1 ni kitu gani mpaka namba 6. Na kitu ambacho tunakiangalia siku ya leo ni knowledge yenu kuhusiana na jinsi ya aina tofauti za mikato. Okay? Lugha yoyote unayoielewa wewe, iwe Kiswahili, iwe Kiingereza, sisi tutaelewa nini umemaanisha. Sawa eh?
Kumbuka ni dakika 4 tu unatakiwa kutambua. Cha msingi ni kutambua, haijalishi lugha gani umeandika. Angalia namba 1, kitu fulani kimekatwa mkato fulani, andika. Muda usije ukakupotea. Tuko sawa?
Na sio lazima uanze mmoja ufike mpaka 6, unaweza ukaruka. Mpeane nafasi ili muandike kwa wakati.
Muhimu ni namba tu. Ujue namba fulani ni kitu fulani. Halima Ali. Haya, tupasiane mpaka ifike kwa Halima. Nuru Ali. Tupasiane ifike mpaka kwa Nuru.
Peaneni na hizi peni.
Alhuda Abbas. Ifike mpaka kwa Alhuda. Anitha Belina. Okay, ifike. Maulid Mohamed. Iende mpaka kwa Maulid. Jamal Sadiq. Iende mpaka kwa Jamal. Saada A. Omar. Iende. Abubakar Suleiman. Yapa. Mbaraka Ramadhan. Okay. Na Hamida Juma. Mohamed Abdallah. Haya.
Kila mtu ana karatasi yenye jina lake na peni.
Tukifungua ndo tumeanza. Dakika moja imeenda. Okay, stop.
Kila mtu aweke karatasi yake hapo mbele na peni. We'll take a break, tuta mark, then tutawaita kwa wale ambao wamescore high ili tuende kwenye round 2. Tumemaliza task 1, sasa hivi tunataka kuwapa majibu yenu. Kila mtihani una majibu yake, sawa eh? Namba 1 pale tulikuwa tuna grated carrots.
Namba 2 ilikuwa slice cabbage ama fine julienne. Sawa eh? Namba 3 ilikuwa ni peeled tomato. Namba 4 ilikuwa ni julienne. Namba 5 ni cube. Namba 6 ni fine chop. Karibu chef.
Okay, namuomba Maulid Mohamed hapa mbele. Alafu namuomba na Jamal Sadiq mbele. Kwenye mashindano kuna mtu anashinda na mwingine anashindwa. Kati yenu kuna walio score wataenda moja kwa moja round 2, kuna wengine wamescore moja kwa moja round 2 hawatapita. Tunasikitika au tunayo furaha. Wao wawili waliokuwa mbele yenu wamescore. Kwa hiyo round 2 mtaendelea ninyi. Nyinyi mmepita.
Hongereni sana, mmescore 6 by 6. That means mko safe kwenye second task. Kwa hiyo mnapita kifalme, hamtapika, mtafanya shughuli nyingine yoyote. Tutawasubiri kambini. Okay. Sasa nyinyi mliobaki, kuna ambao wana low score na kuna ambao wana medium score. Sawa? That means kila mmoja atapambania nafasi yake kuingia kwenye mashindano haya ya MkaliWaJiko Season 4. Kwa hiyo tutaingia kwenye second task, na hiyo task tutaifanya mwisho wa siku watakao score vizuri zaidi watajoin na hawa wawili. Wengine itabidi tusubiri mwakani. So for now tutaingia kwenye task 2.
The way nilivyoingia ndani, sikutegemea kama nitakutana na hicho nilichokikuta, kwa sababu nilitegemea nitakutana labda tutaanza direct labda kupika au nitakuta, yani sikutegemea chochote nitakachokuta, just niliingia kuona nitakachokutana nacho, I have to face it. So baada ya majaji kutuonesha, kutufunulia zile plate, nilikuwa na hamu kujua kuna kitu gani mule ndani. Na baada ya majaji kufunua zile plate, tukaona kuna vitu ambavyo mwenyewe sikutarajia kama nitavikuta. That's why ikabidi nifanye pale ambapo uwezo wangu unafikia, kuvimention vile vitu ni kitu gani na au ni mkato gani ule, ni shape gani ambazo zimekatwa katika zile vegetables. Ya, kwa upande fulani nilikuwa very excited kwa sababu mikato mingi, so mikato mingi sana, lakini kwa ile iliyokuwa katika meza ilikuwa at least naijua. That's why nikasema yes, this is my time.
Najisikia vizuri sana kwenda kambini kabla ya kupika kwa sababu sikutegemea kwanza itakuwa hivi. Nilitegemea shindano haswa kwa mwanzo, tena ni Dar, nikajua competition itakuwa kubwa, labda kutokana labda na wingi wa washindani, labda kutakuwa kuna ups and downs na vitu kama hivyo, lakini nashukuru Mungu tulichokutana nacho, nimeweza kufaulu vizuri, nimeenda kwenye hatua nyingine. Nashukuru Mungu sana, nikupambana.
Tunaingia kwenye round 2. Sawa eh? Na hii round 2 itakutakikana upike. Vitu vya kupika vyote viko hapa, mahitaji yote yako hapa, na utapika ndani ya dakika 35. Lakini main ingredient ni unga wa ngano. Kwa utabuni chakula chochote cha unga wa ngano, na kampani yake protein tofauti tumeziweka hapa. Kuna nyama kusaga, kuna maini, kuna beef fillet na kuna chicken breast. Sawa eh? Tuna unga za aina 4 kutoka Azam. Kuna HBF, PPF, SPF na self rising. Tofauti ya hizi unga zote tatu na hii, huu unga wa self rising flour una baking powder ndani yake. Kwa kama unataka kupika chakula ambacho kinahitajika kiumuke, kiwe na baking powder, basi unatakiwa utumie unga huu. Otherwise hizi zote hazina baking powder. Kwa hiyo utachukua basket yako na mara moja ukishakuja gengeni, hakikisha umechukua mahitaji yako yote unayohitaji kukamilisha hiyo dish ambayo unataka kuipika. Ukirudi hapo hutaruhusiwa tena kuja gengeni. Lakini hapa mbele kuna spices zote tumeziweka hapo. Kuna chumvi, pilipili manga, garam masala, bizari ya manjano, kuna curry powder na kitunguu saumu. Miko yote ya kupikia iko hapo, mafuta ya kupikia yako hapo. Mahitaji mengine yote yako hapa.
Mahitaji yako hapa.
Ndani ya dakika 35 uweke portion moja. Hakikisha dakika 35 zinatimia na chakula chako kiko kwenye sahani. Sawa eh? Tutahesabu 1 mpaka 3 kisha unaweza tukaanza. 1, 2, 3.
Dish gani?
Naandaa chicken taco.
Chicken taco.
Taco. Kwa sababu gani niliamua kupika chicken tacos? Kwa maana ni kitu tofauti na almost watu wengi hawakijui. Alafu nilivyoangalia washiriki wenzangu tuliokuwa pamoja, ningepika sawa na wao, ingekuwa hakuna tofauti. So kasema mimi nichague pishi langu tofauti, ili kwa maana ni mashindano, na kwenye mashindano ni kama vita. Kwa hiyo uchagui silaha gani ya kumuua adui yako. Sasa ndo nilichokifanya mie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Make sure mmezima majiko. Naweza kuhema, maana hata kuhema ilikuwa ni shida. Take a deep breath. Hongereni sana, mmemaliza kwa wakati. Tunaona vyakula viko kwenye sahani. Na wakati mnapika tuliangalia vigezo viwili, creativity ya chakula, ubunifu wa chakula. Ndio maana kwa chef anakuulizeni chakula gani mnapika. Kitu cha pili tulikuwa tunaangalia usafi wa mazingira yako ya kazi. Sasa hivi tutaangalia vigezo viwili vilivyobaki ambao ni presentation, muonekano wa sahani. Mwisho tutaangalia ladha ya chakula. Sawa eh? Okay. Abubakar, nielezee kuhusu dishi yako kwanza.
Naam. Dishi yangu niliyopika ni chicken taco na nikaweka na salad kidogo.
Okay. Chicken taco, nielezee jinsi umetengeneza hii tacos.
Kwanza nimeanza kwa kukanda unga. Unga wake nimetia unga wa ngano wa PPF, nikatia yai, chumvi na turmeric powder. Kisha na maji nikaukanda. Kisha ndo nikaja nikapika chicken ambayo ndo nimestuff in huko. Chicken yangu nimeanza kwa ku fried onion, kisha nikatia chicken slice like a julienne, nikatia garlic, spicy, nikamalizia na green pepper, tomato paste na nazi kwa mbali.
Okay, wakati una marinate kuku, nilikuwa nakuangalia.
Ndio.
You put all the spices ukasahau kuweka salt. Na kweli nikitest salt siipati. I thought maybe umefanya hivyo because your tacos uliweka enough salt in it. But pia iko chewy. Yaani imeiva vizuri lakini inatafunika. Tacos unajua inatakiwa iwe vipi eh? Inatakiwaje?
Taco kwanza kuna soft taco alafu kuna hard taco.
Okay.
Sasa mimi nilitengeneza na soft taco.
Okay. It's nice. Hongera.
Asante.
Tacos at a Mexican dish, right?
Yes.
Mexican dish must iwe na pilipili. Nimemiss pilipili. Chumvi ilikuwa mbali, as Chief Judge alivyosema, wakati una season ulisahau kupotea chumvi. Mexican dish must iwe na pilipili. The tacos. Choice yako ya dish ilikuwa nzuri sana, ilikuwa perfect. Choice ya sahani pia nzuri. Taste kidogo ile ya tacos hujaipata. But sio mbaya, umefanya vizuri.
Chapati za maji umezipika vipi?
Chapati za maji nimechukua unga wa Azam Home Baking Flour, nikaeka na chumvi kidogo, sukari kidogo na yai. Alafu nikaukoroga ukawa kama uji wa kupikia chapati.
Okay. Na maini?
Maini, nimechukua maini, nimeyaosha, nikayatia kitunguu swaumu, nikayatia chumvi, nikayatia pepper kidogo.
Karibu chef. Okay.
Alafu nikayaweka jikoni. Yalivyokaukia yale maji maji ya chumvi, nikaeka mafuta, nikaeka kitunguu maji, nikaeka hoho, nikamalizia na karoti. Zilivyoiva nikaeka nazi kidogo.
Hii pancake umeipika kwa muda gani?
Kama dakika 5.
For me it's 50-50.
Pancake imeiva, lakini I wish ingepata more time kwenye pan kwa sababu yani bado ukila unasikia ile harufu ya ubichi wa unga. Ndio maana nimekuuliza umeweka kwa muda gani kwenye pan. So it needed more time. Ndio maana hata ulivyoweka hapa yani imenatiana kwa sababu unga haujaiva vizuri. Ingeiva vizuri isingenatiana. Sawa, ina maana hata unge roll ingebaki kila moja na layer yake. Okay? So I think kwa pancake ilihitaji moto zaidi kwenye pan.
Hii ulifanya haraka kwa sababu ya time, lakini time ilikuwa inakutosha kabisa kwa sababu umemaliza on time na umepata muda wa kupumzika, ulikuwa unasubiria. Nafikiri ni haraka. Next time kama unapata nafasi ukifanya kitu, fanya perfect kabisa. Sio mbaya.
Kwa kweli mashindano ni ya moto. Mashindano ni ya moto, mimi sina mengi ya kusema. Subiri tu yajayo.
Nimetengeneza some sort of a wrap. Nimetumia savory crepe na minced meat nimefry. Pia nikatengeneza some pickled onions, nimeweka na green pepper nikaweka kwa juu.
How did you make the pickles with onion and green pepper?
Onion, green pepper na lemon na chumvi kidogo.
Okay. Na hii mincemeat. I don't think I can eat it with my fork and knife. Umeimarinate na nini ndani yake?
Nilikaanga onions na carrots na green pepper, then I added some spices. Nimetumia curry powder, turmeric na chumvi kidogo na za chili.
Kwa hiyo umezichop?
Yeah.
And then umeseason na nini?
Na turmeric, curry powder na some chili na salt too.
Did you taste it?
No.
As dish, kama unakula, ile support ya dish ni nini?
I think the crepe, hiyo savory crepe, kwa sababu I think sijatumia sukari, nimetumia chumvi, ile savory taste na carrot na onions nimeweka kwenye unga.
I wish ingekuwa na dipping.
Kuwa na dip.
Dip, yeah.
Maana yake unga ni mkavu.
That's why nimekuuliza hivyo, chef.
Kama na mince meat tayari iko dry.
Ungekuwa na dipping sauce. Iko dry, yeah.
Mtu anapoendelea kula dish moja hiyo mpaka akimaliza bila sauce, at least kulikuwa pale pana kaji sauce kidogo. Vitu vingi vipo hapa. Ungetengeneza kitu chochote tukawa tuna dip ya
But I like your idea kutengeneza hiyo pickles.
Pickles.
Kweli nime taste kweli. Ime balance vizuri.
Dish ni nzuri.
Yeah.
Lakini ungekuwa na dip pembeni ingekuwa poa zaidi.
Ime miss the dipping sauce.
Mpaka hapa nilipofikia, and I'm very thankful kwa sababu yani huo mchuano ulikuwa ni mgumu mno mno. Kwa yani mpaka kupita ile round ya kwanza tayari mimi najihesabia ni mshindi. Tayari and I've already, yani I'm already one step closer to the goal.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Chukua time, buni kitu. Ukishajua, angalia muda wako. Njoo chukue unachokihitaji hapa. Chukua, lakini utachukua mara moja tu. Ukishakuja hapa, hautaruhusiwa tena kurudi hapa. Utakuja hapa, ukishamaliza utatutengenezea dish portion moja. Main ingredient unga wa ngano. Ingredients hizi hapa. Tukihesabu mpaka 3, maana yake tumeanza.
1, 2, 3.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Make sure majiko yamezimwa, sawa? Hongereni, naona dakika zimekamilika and the stations are clean. Mmeziacha safi kama mlivyozikuta. So for that, hongereni. Tuliangalia mwanzo vitu viwili, ndio maana tulikuwa tunauliza mnapika kitu gani ili kujua mme create dish gani. Cha pili tulikuwa tunaangalia usafi wa mazingira yenu ya kazi. Sasa hivi tutaangalia presentation, yani muonekano wa sahani, na mwisho kabisa ladha ya chakula. Sawa? Mohamed, umetayarishia nini?
Yes. Nimetengeneza pasta ambayo ndani nimeistuff na beef, lakini nimeamua pia kuiwekea sauce, tomato sauce.
Okay. Hii nyama yako ya kusaga ndani uliwekea viungo gani?
Nyama yangu ya kusaga niweka salt, onion na black pepper kidogo
Kuweka nini? Okay. Hii sauce ulionja?
kidogo.
It's very very salty. Vitunguu maji ambavyo umevistuff ndani vinanuka kabisa ubichi yani.
Sawa.
It was very creative dish.
Sawa.
Lakini I think katikati hapa imekutatiza kidogo. Kwa hiyo mwishoni haikutoka hivi vile ulivyotaka iwe, at least for me.
Hii ngano ulimix nini na nini?
Nimeweka tu salt, mafuta kidogo, nikakanda na maji. Sikuongeza kitu kingine.
Kwa hiyo haijakamilika kuwa pasta. Ili pasta ikamilike inatakiwa iwe na yai. Hapa hakuna yai, na ndio maana ulivyochemsha ulichemsha kama ngano, kama vile nyoki bila viazi. And then wakati wa kustuff ulistuff nyama mbichi.
Sawa.
Kwa hiyo nyama mbichi imeiva kulingana na maji yale ya mara moja na ya kwenye sauce.
Nilistuff nyama mbichi.
Kwa hiyo ndio maana vitunguu vinaonekana vibichi, nyama bado inasikia ina asili ya ubichi kabisa bado.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Alafu hata test si umeiunga, alafu umeistuff, alafu umetia ndani ya maji. Vile viungo havijajichanganya kabisa kwenye ile nyama. Kwa hiyo bado yani vile ulivyoviweka na ndio vimekaa vile vile. Viungo havijajitawanya. Kwa bado viungo havijaingia.
Havijatawanya.
So haikuwa choice nzuri kwa the way ulivyofanya. Sauce, okay, it's a tomato sauce, but a lot of vegetables. Alafu better ungesema vegetable kwa sababu a lot of vegetables. Then yai sikuwa naona kama ilikuwa ina haja.
Yai nimefanya tu kama kudecorate kwenye sahani yangu.
Kama ni deco it's fine. Lakini next kama ulikuwa unataka kustuff better nyama ungeisort kidogo alafu ukaistuff.
Ndio.
Ungeikata ule ukakasi wa ukali, ubichi, alafu hata vitunguu vinaonekana kama vya sambusa, which is kwenye stuffing haikutakiwa iwe.
Ndio. Sawa. Sawa.
But taste sio mbaya sana.
Asante.
Niambie, umetengeneza dish gani?
Nimetengeneza chicken shawarma pamoja na sauce ya mayonnaise.
Kuna sauce ya mayonnaise ndani yake.
Yes.
Okay. Hii base ya juu umeitengenezaje?
Base nimeweka unga, chumvi pamoja na maji.
And then
Then nikaipasha.
yani siioni mayonnaise, that's why I ask. Ama uliweka kidogo sana.
Iko kwenye layer, nime spread layers.
Mkate wako haujaiva. And it's too big for shawarma. Kwa sababu shawarma mtu akila anatakiwa ishike. And this is too big. And hujairoll ukae tight ndani. Kitu cha pili, ukiwa unafanya stuffing ya kutumia lettuce, lettuce inatakiwa ibaki crispy. Either utaiweza kuiwash na vinegar ili tu kuitengeneza iwe na crunchiness, lakini pia kuua vijidudu and kutoa uchungu, kwa sababu inakuwa na utomvu, inatengeneza uchungu. Na ukikaanga kwenye mafuta ama kwenye sufuria, yani unaipoteza ladha yake kabisa, yani it's feel like hauna lettuce ndani yake yani. Seasoning ya chicken pia there's something missing in it.
Yani haija stand out vizuri. But all in all, huu mkate wenyewe ni mbichi yani.
Shawarma. Namba moja, mkate wa shawarma unatakiwa uwe julienne. Tulionyesha mikato hapa na mmeandika leo leo. Pili, wakati una seasoning kulikuwa kuna ndimu ndani yake, right? Which is umepotea kwenye shawarma. Tatu, mkate umeshakuwa mkubwa. Alafu ukaweka base ya mayonnaise, ukaweka base ya mboga mboga, ukaweka base ya hizo stuffing zako. Umefunika kote, means huwezi kuroll tena.
There's no space ya kuroll, yeah.
Na kwa ulivyokuwa una roll, nyama ilikuwa inasogea na kupotea. When una roll shawarma, unatakiwa uweke base nusu ili uiroll moja, alafu unavukunja ile base ya pili na kuisaidia kufunga. Umeona uliuzia toothpick, lakini shawarma unaweza kuroll bila toothpick na ikakaa vizuri.
Bila toothpick, yeah.
Sawa? Pili, hii ngano kwanza ilikuwa nene sana. Yaani sisi tulikuwa tunakuangalia nje ya mchezo kwa tunajua kama unatengeneza chapati. Sawa? Next time kama utafanikiwa kutengeneza shawarma, base iwe nyembamba. Alafu mwisho usiweke, weka mwanzo, roll tight vizuri, ingepatikana vizuri. Nyama iko tasteless.
Tuambie dishi yako na umetengeneza nini?
Nimetengeneza rosti la maini pamoja na chapati.
Okay. Unakumbuka tulikwambia tunataka portion ngapi? Unakumbuka tulikwambia tunataka portion ngapi? Una chapati zako zinavyokuwa. Ina maana moto ulikuwa mkali. Hii inababuka, inajiachia na hii nyingine. Hii chapati tunakiangalia, ina maana kuna sehemu umesukuma vizuri, sehemu nyingine ni nene, kwa sababu there's a part ambayo imeiva, part nyingine haijaiva. And I wish you could take your time to make only one perfect chapati, kwa sababu tumetaka portion moja. Yaani uko na haja ya kupoteza time kutengeneza chapati mbili tatu. Unge make sure una stick na chapati moja inatoka vizuri, then you can plate it.
Maini hujayapa time. Si umeona ilivyo? Maini kitu laini kabisa, lakini hujayapa time. Hapo magumu kidogo. Testi sio mbaya, lakini sio nzuri. Nyanya inasikika, alafu una viungo vingi hapa, ila haujavitumia viungo vyote. Vipo, lakini viungo ulikuwa unaviweka juu ya nyanya. Viungo havijakaangika. Yes, viungo itakuwa vikaange na mafuta, viungo umeviweka juu ya nyanya, maana yake vinakaa vile vile. Chapati kuna sehemu hiyo imekaa vizuri. Ulitakuwa udeal na ile chapati moja tu. Ile ile ilikuwa inatosha kabisa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Ndani ya dakika 35 chakula chako kiko kwenye sahani. Sawa eh? Tutaanza kuhesabu mje kupata mahitaji, okay? 1, 2, 3.
Hongereni sana, mmemaliza kwa wakati. Naona sahani zote zina vyakula. Tulipita kuangalia criteria mbili, ndio maana tukawa tunauliza mnapika nini, kujua ubunifu wa chakula gani ambacho mnapika, mmebuni chakula gani kila mmoja wenu, lakini pia kuangalia usafi wa mazingira yenu ya kazi. Na sasa tutaangalia kitu cha tatu na cha nne ambayo ni presentation, muonekano wa sahani pamoja na ladha ya chakula. Sawa eh? Anita Belina, tell me about your dish.
Yes, chef.
Umepika nini?
Chicken Rolex ni kuku breast ambaye nimeweka black pepper, chumvi na garlic kidogo, nikaweka pia na carrot, nili cubes ndio, nikaweka carrot na red onion nika slice na kisha nikaweka lettuce kidogo kwa ajili ya kupata ladha na nikazint lemon kwa mbali ili aweze kupata ladha na nazi.
Okay. Ulimjulienne ama ulimfanyia? Okay. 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 Umetia na nazi.
Ndio.
Kwa nini umeamua kutia na nazi?
Nimetia na nazi ili nipate taste tofauti kwa sababu niliweka zint ya lemon.
Okay.
Okay. Rolex. Mimi kabla sijajaji test, nataka kujudge presentation. Ilikuwa vizuri, umepresent vizuri kabisa. Color code zimeenda vizuri, but ungekuwa kwenye sahani nyeusi, ndio maana tunaweka option sahani mbili.
Ndio.
Unga ni mweupe, hii lettuce ni nyeupe, ungepata sahani nyeusi ingekuwa vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Hii ni nzuri, ingekuwa kwenye sahani nyeusi ingekuwa nzuri zaidi.
Ndio ni nyeupe, nda kuadia points kidogo. It's clean white. So your plate is really clean na present. I like the presentation, but choice of sahani kidogo ungepata black ingekuwa better, but it looks nice. Okay, going to the taste. Marination was good, ya chicken inasikika vizuri. The only thing ambayo sijapenda ni veggies kuwa too soft. They were supposed to be crunchy, especially lettuce. Lettuce hukutakiwa kuipika. And then ukaweka nazi, nazi ndio imefanya kama kunyong'onyesha zile mboga mboga zote. So next time you're doing something like this, do not put chicken. Yani usiweke nini? Tui la nazi.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Alafu pia lettuce haipikwi.
Sawa.
Yenyewe ni soft na inatakiwa ibaki crunchy. Sawa?
Ndio. Kama nilivyozungumza pale awali kwenye interview, nilisema ya kwamba kuconcentrate na kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo na mimi nilijiwekea concentration sana kwenye kitu ninachotaka kukipresent siku ya leo.
Niambie dish yako.
Mimi nimepika beef biryani pamoja na pancake vegetable, lakini ni asali German
Unajua hii dish ni ya wapi?
Sio Spanish.
mixer.
Okay.
Hii beef ni German wa medium rare pamoja na sosi yake ya curry kidogo.
Sawa.
Hii sauce umechanganyaje?
Hiyo sosi ni mixer like curry, mixer very spicy, black pepper, salt na chop za vegetable pamoja na beef kidogo zimechop.
Hichi cha juu nini rangi nyeupe?
Hiyo ni coconut, maana curry ikipikwa lazima itiwe coconut, kwa hiyo si
Sio lazima. And for me, this plate was perfect.
yeah.
Mpaka ulivyoamua kuiruin mwenyewe, kuiharibu. Yani it was beautiful.
Ilikuwa sawa.
Ndio maana wakati unachanganya ile I was like, unafanya nini? What are you putting on top of it? Tayari it's beautiful. Ina color nzuri. Why do you have to put coconut juu ya grilled beef?
And then na coconut ambayo haijapikwa.
Yeah.
Najua makusudio yako kupata some gravy.
Utafuta some sort of gravy. But gravy ya beef inapikwa, not runny like this.
Tumeelewa. Ilikuwa sio nazi. Usi ungeua. Sijui test, ngoja tuende.
The beef tastes amazing. I love it. The sauce is nice, but chumvi imezidi. You're supposed to taste. Let's go to the pancake. Pancake is nice for me.
Hii umeweka kama garnish, right?
Yeah.
Lakini tomato paste garnish. Unajua kwa sababu kuna vitu hujakuwa umekosa, lakini garnish tomato paste hapana. Kwa sababu garnish inatakiwa kikae kile kitu ambacho kinaweza kulika.
Unaweza
Unaona?
Yeah.
ukala, yeah.
Tomato paste garnish sasa nimetest hapa, nimepata ule uchachu wa tomato paste. Baadaye unajua kama umefanya garnish. Nyama umesema inatakiwa iwe medium rare.
Yeah.
Kidogo imekuwa medium lakini iko sawa.
Yeah.
Sauce taste yake nzuri. Nazi haikupaswa kabisa. Sababu nazi ilikuwa mbichi. By the way, dish iko vizuri.
Yes.
Okay.
I like your creativity as well.
Yeah. Yeah, umecreate vizuri.
Mimi naweza nikasema kwamba ushindi mara hii lazima uende Zanzibar. Yaani vyovyote, mvua jua, lazima utaenda Zanzibar.
Naomba tuambie umeandaa nini?
Nimeandaa beef curry na chapati.
Okay. Chapati yako umeipikaje?
Nimechukua unga wa PPF. Nimetia sukari kidogo, chumvi kidogo, nazi kidogo, alafu nimekanda na mafuta kidogo, alafu nimepika kwenye pani.
Okay. Okay. Na chumvi ulitia?
Chumvi nimetia kidogo.
Okay. Chapati imeiva vizuri, it's very crunchy. Na ladha nzuri, but chumvi kidogo umemnyima.
Sawa.
Ulitia na tomato paste.
Kidogo.
I think kuna kitu kimeungua, either ni vitunguu maji ama tomato paste umeiunguza kidogo, ina uchungu. Alafu hutia viungo pia za kufanya iongeze ladha. Kwa hiyo inakosa ladha nzuri yani.
Viungo nilitia kwenye nyama wakati nimeanza kuikaanga.
Yeah, lakini kwenye curry, kwenye mchuzi wakati unapika hujatia kiungo chochote.
Aha, sawa.
Lazima utie kwa sababu nyanya zina harufu ya shombo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wakati unapika pia unaongeza viungo na vikaangia kwenye mafuta kabla ya kutia kitu kingine.
Sawa.
And then I think mafuta pia ni mengi, yani unaona kabisa hivi. Yote haya ni mafuta. But kwa chapati for me it's okay.
Kwangu mimi chapati iko poa.
Yeah.
Yaani imeiva vizuri crunch na imeiva mpaka ndani. Stew, yani imepika stew ya kawaida. Yaani kwa mfano kama mtu anapika mchuzi wa kawaida sawa. Lakini sisi tunataka kuona kitu cha zaidi, tumeondoka huko kwenye kawaida, tumetaka kuona kitu kingine zaidi.
Yeah.
Ndio.
Iko vizuri, unaweza ukala vizuri, lakini chapati pia chumvi haionekani kabisa.
Watu siku hizi wengi hawapendi kutumia chumvi nyingi.
Sawa, tunakubaliana na hilo. Lakini ukipata nafasi ya kujitetea, tetea nafsi yako.
Sawa.
Asante.
Taski ya kwanza ndio naona kama ilikuwa ngumu kidogo kwangu na nahisi iliniangusha. Ila ya pili hiyo haikuwa ngumu kwa sababu watoto wangu, na hapa nipo na vijana wadogo ni sawa na watoto wangu, ambapo nyumbani watoto wangu wananiambia mama nenda, mbona unapika vitu vizuri tunakula tunafurahi. Mama kajaribu, kila siku unaangalia kwenye TV na kweli kipindi nakipenda, kuanzia cha Mahanjumati, Mkali wa Jiko, zote naangalia. Kila siku mama safari hii nenda. Wamenilazimisha hadi kunichukulia fomu. Kwa hiyo pia nawashukuru wanangu walinipa moyo, Sheila, Juma, Faudhia, nawashukuru sana.
Kazi leo ilikuwa sio nyepesi. Na hongereni kwa kufanikisha kufanya task zote mbili, na hivyo ni kwa wakati pia. Na sasa ndio ule muda wa msema kweli umefika. Kazi yote iliyowaleta leo hapa, majibu yake ndio tumefika muda wake. Sawa? Majina nitakayowaita nitaomba wasogee hapo mbele. Halima, Alhuda, Hamida. Tayari nafasi mbili zilishachukuliwa. Sawa eh? Kuna wenzenu wawili walipita kwenye task 1 tu. Kati ya nyinyi hapo watatu ni wawili tu wana nafasi ya kwenda kwenye season 4 ya Mkali wa Jiko kwa Dar es Salaam. Sawa eh? Na maana wawili wamepita na mmoja hajapita. Hamida, hongera, umepita. Unaweza kurudi nyuma. Halima, mwaka huu point zako hazija kutosha bado. Tutakusubiri mwakani. Thamis Alhuda, hongera. Okay, namuomba Anita Belina, Mbarak, Sada. Kwenye task ya kwanza Anita Belina alipata 5 ya 6, ina maana point moja tu ndio ilimfanya mpaka aingie kwenye task 2. Same thing kwa Mbarak. Sada point zake zilikuwa kidogo za chini kwenye task 1. Hongereni wote mmepita. Abubakar, nakuomba mbele. Nuru, Mohamed, tumebakisha nafasi moja tu kwa Mkali wa Jiko season 4, mwakilishi wa Dar es Salaam, ili kutimiza washindi 8 wa kwenda kupresent Dar es Salaam kwenye Mkali wa Jiko season 4. Mmoja wenu tu ndo ana nafasi. Abubakar, hongera. Nuru na Mohamed, point zenu zilikuwa ziko chini kutokana na vyakula mlivyo present siku ya leo. Hongereni sana mliopita, lakini kwa wale ambao point zao ziko chini, natumaini mwakani tutawaona tena. Sawa eh? Kila laheri.
Nyuma yangu niko na gang au vibana, hawa leo ndo dodo limewaangukia kwa Dar es Salaam, wamerepresent fresh kinoma. Sasa hawa wanaenda kukutana na mabingwa ambao tuliwapataga Tanga, tukawapata Arusha na Dodoma. Kwa pamoja watakutana kuweza kuona nani ambaye anaweza kuwa mkali wa jiko kwa season 4. Hiyo ni shughuli ambayo inaweza kuanza wiki ijayo. Yaani wiki ijayo ndo tunaweza kuingia kambini sasa. Shughuli itakuwaje? Mchujo utakuwaje mpaka kumpata mshindi wa msimu huu? Hiyo ni kazi ambayo nakuachia wewe kuweza kutazama wiki ijayo Jumamosi 3 kamili za usiku UTV, kuweza kuona sasa safari inavyoanza mpaka itakavyoisha. Ni nafasi nzuri sana kwa wewe mtazamaji wa Mkali wa Jiko kuweza kubashiri au vibane, kuweza kumchagua mshiriki wako, kuweza kumchagua ama kuwaona wale ambao wanakuvutia, ukaweza kuwasupport. Kuanzia wiki ijayo safari ndo itaenda kuanza. Asante sana kwa Asas Diaries, asante sana kwa SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, asante kwa Orex Guest, asante sana kwa Bagamoyo Sugar na wadau wetu wengi wengi kama Swahili Rice, lakini Golden Fork pamoja na Ecstasy Spice, lakini The House of Ecstasy pia, watu ambao wametupa sisi nguvu kuweza kukuhabarisha wewe kwa kile kinachoendelea kuhusiana na Mkali wa Jiko Season 4. Shughuli ndo inaanza upya. Mabingwa, hongereni sana. Au sio bwana? Hii ni Mkali wa Jiko Season 4, tunasema ni zamu yako. Tunasema ni zamu yako.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.